Ukiona mtu anakuhubiria, yani amenuna tokea mwanzo mpaka mwisho, yule anaogopa usimuulize swali. Shukuruni kwa kila jambo. Haleluya. Kuna watu ambao mtu anakuambia kwamba yani Mungu akinifanyia kitu fulani, pastor nitakushukuru. Unashukuru hata kabla ya kufanya. Amen. Aliyekomaa ni yule ambaye anashukuru hata kabla ya jambo kutokea. Haleluya. Kwa sababu anaishukuru kabla ya jambo kutokea, ana ujasiri, ana uhakika wa kule anapokwenda. Amen. Haleluya. Hivi unajua mtu akaja akaniambia, Boni, wewe ni mwanamke. Kwa sababu na uhakika mimi ni mwanaume, sihangaiki naye. Namaanisha nini? Kama unajua Mungu anapokupeleka, kauli za watu hazitakuondoa kwenye mpango wako, utaendelea kumwamini Mungu na kushukuru. Nimeanza na falsafa ngumu kidogo, lakini ndivyo ilivyo. Wewe si unajua ni mbarikiwa, si ndio? Kuna mbarikiwa hapa ndani ya nyumba? Yupo. Yupo. Sasa usiseme amen wala kunyosha nini? Kunyosha mikono, kwa sababu amen maana yake iwe hivyo. Wengine wanasema amen, unaona tu kama vi. Na mkifanikiwa, ukiwaona wale ambao wasemi amen, pandisha kioo kidogo. Ni saa. Mwingine hamuelewi Pastor Boni. Sio lazima unielewe leo. Utanielewa hata 2060. Ni saa. Kama una uhakika wa pale Mungu anapokupeleka, utaishi maisha ya kushukuru. Haleluya. Wengine wanaishi maisha ya kulalamika, wengine wanaishi maisha ya kunungunika. Kuna vitu vingine vinatokea kwenye maisha yako kama mpango wa Mungu ili Mungu akupeleke mahali. Haleluya. Lakini kama una uhakika na Mungu wako, wewe unadumu kwa kushukuru. Haleluya. Unamwambia Mungu asante kwa sababu hili litapita, asante kwa sababu nitalishinda, asante kwa sababu katika hili nitakuona. Haleluya. Amen. Alafu mtu ambaye hajui umetoka wapi asikadirie unapokwenda. Amen. Usiogopeshwe na kelele za mtu asiyejua ulipotoka. Wewe unajua umetoka wapi na Mungu. Haleluya. Unakaza hata ukikwambia kwamba ufiki, unamwambia nafika, nafika, nafika. Come on somebody.